Kuwa na utii wa sheria na kuzingatia utawala wa sheria. Kama leseni haipo, basi ni vyema ukasubiria leseni ipatikane. Tumepata uzoefu, watu wengi wamekamatwa kwa sababu wanafanya kazi ambazo sio za leseni hiyo. Niwaombe tu, huwezi kuanzisha utaratibu wa hakuna kulala kwa sababu ni kinyume na sheria. Fuata, ukipewa leseni ya special private hire, basi iwe ni special private hire. Usije na tafsiri ya kwako kwamba hii nafanya hii, nafanya utalii, nafanya kile, nafanya kile. Hapana. Wengi mmewasikia wakisema, unajua nyinyi mnaamini watalii wazungu. Aliyekwambia sisi tunaamini watalii wazungu nani? Tunajua watalii wapo wengi tu, Watanzania wa asili kabisa kabisa ni watalii ndio. Sisi hatujawahi kuconfuse kusema watalii ni wazungu, hapana. Lakini mtu anasimama anasema, unajua tatizo lako wewe unadhani watalii ni wazungu. Leseni iliyotolewa ya utalii ni ya kubeba watalii. Sawa? Sijasema, haisemi rangi ya mtalii hata siku moja, lakini hakikisha unafanya kazi ya utalii. Kama unafanya kinyume chake ni kosa, tutakukamata. Hatuwezi kukuogopa, tunasimamia sheria. Nitoe wito, kundi hili liache tabia za aina hiyo, kwa kuwa sio nzuri. Na wengi wamekuwa wakienda kinyume. Sio wakati wa kufanya hayo. Tutii sheria, tufuate taratibu. Na wengine wamefika hatua kugushi nyaraka. Niwakumbushe, kugushi nyaraka za serikali ni kosa la jinai. Kosa la jinai. Kama ulikuwa ufahamu, basi ufahamu, lakini kutokufahamu sio utetezi. Sio utetezi. Hilo nadhani kila mtu atakapokuwa anachangia azingatie kwamba lazima tufuate sheria, ni utawala wa sheria. Lazima tutii sheria bila shuruti. Tumekuja hapa tujadili namna ya kupata leseni za kuua Watanzania? Kwa vyovyote vile hapana. Sasa teknolojia itumike kutusaidia kufanya kazi zetu kwa ubora zaidi. Kwa hiyo tusiichezee, kwa sababu ukiwa umefunga teknolojia hii, kuna mtu atakuwa anakuona muda wote unachokifanya. Umetoka point A kwenda point B, unaonekana. Kwa hiyo ni rahisi watu wakipata ajali, inatokea taarifa kwamba kuna ajali, taarifa inafika upesi kwa watu wa kukuokoa. Sawa jamani, hata kama wanasafirisha wageni wasiojua nchi yetu, inabidi waokolewe upesi. Kwa hiyo teknolojia hii ni muhimu sana tukaitumia.